Kwa mara nyingine tena tumefika katika eneo hili la Light House kwa minajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kutoa shukurani kwa mama yetu yule ambaye aliweza kututumia shilingi 25,981, na mwingine ambaye nimemsahau jina lake, lakini inshallah tukirejelea katika video za nyuma tutamjua kuwa ni nani, naye akatuma shilingi 10,000, kwa jumla zikawa ni shilingi 36,000. Ilikuwa malengo yetu ni kuwa tuanzishe msingi wa madrasa ile ambayo tuliitangazia, ambayo tumeazimia kuijenga katika eneo kama hili, lakini kwa sababu ya dhurufu ikabidi pesa kama ile ianzishiwe msingi ambao mnauona mbele yetu, mtakuja kujua ni msingi wa nini. Na alhamdulillah, baada ya hapo kuna baadhi ya watu wakatuma pesa zao, ndipo tukaweza kulijenga jengo kama hili ambalo inshallah atalielezea mzee wetu.
Hapa ni msikiti wetu huu wa Pwani ulioko Lighthouse, na hapa tuna mashruu ya kujenga madrasa ambayo madrasa hii zaidi ni kwa wale wasiojiweza, mayatima na wale wanaosilimu. Kuna watu muallafati qulub wanakuja kutaka kusilimu na tunawasilimisha, kisha hawana pahali pa kwenda kusomeshwa, hubidi watasalimishwa msikitini hapa, jisha shahada mtu, kisha kukusanywe pesa pale ni shilingi 2,000, 3, 5 apewe ende zake. Tukaona hii haileti natija yoyote, kwa hivyo tukaamua kwamba tuwajengee madrasa, yule atakaye kusilimu awe na pahali pa kusomeshwa. Sasa hili jengo lenyewe la madrasa tumeshatengeneza plani yake, lakini gharama ni kubwa sana inayotakikana ni karibu milioni 12, na hivi sasa tunao watoto kadhaa ambao kwamba wasoma hapa, na hawa watoto inabidi kulala pale ndani ya msikiti. Sasa kabla hatujalisimamisha lile jengo ambalo litakuwa ni madrasa, ni boarding kabisa, pamoja na mahali pao pa kulala. Kwa hivyo tumeona tuwajengee pahali hapa kwa muda, yani temporary. Ndio tumeamua kuijenga nyumba hii ili watoto mahali pao pa kulala pawe ni hapa kwa sasa, mpaka baadaye tutakapokumaliza kuwajengea hilo jengo lao. Na hapa napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa wale waliojitolea kutusaidia mara ya kwanza, ambao nimethubutu kuweka msingi wa jengo hili. Senti za kwanza nilipewa na Ustadh Muhammad shilingi 36,000. Yeye mwenyewe ndio ajua waliotoa ni kina nani, na ndio lililoanzisha kwa kusema kweli jengo hili, ndio msingi ulianzishwa na hizo shilingi 36,000, na wengine wakasaidia simiti. Alafu baadaye nikapata msaada kwa sahiba yangu mmoja yuko Maskati, anaitwa Sheikh Saleh Al-Kindi. Huyu bwana alipojua kuwa kuna mashruu kama hini, na yeye katika mwezi wa Ramadhan alinitumia shilingi takriban 27,000 na kitu hivi, 27,500, ndio tukazitangamanisha na zile tulizokuwa nazo, tukaanza kuinua hili jengo, na alhamdulillah mumeliona mahali lilipofika. Baada ya kuanzisha, kuna na mtoto wetu hapa ambaye ni ratibu wa msikiti hunu na babake pia ni trustee wa msikiti hunu, Alwi Khalifa. Mtoto wake aitwa Abanur. Huyu Abanur alitusaidia shilingi 10,000 na zimeingia kwenye mashruu hiyo, na hivi sasa tunaendelea na hili jengo, na tukilimaliza hili ni watoto wapate kulala hapa, ndio tutaanza msingi wa ile madrasa yenyewe kabisa. Kwa hivyo tutatoa mwito kwa wale ahlul khair, tuwaambia kila mmoja ajitolee kulisaidia jengo hili, na twauliza simiti, mwenye kuleta mtanga, mwenye kuleta kokoto, mwenye kuleta block, mwenye kuleta chuma. Hizo ndio zitu muhimu kwetu sisi, na wale ambao kwamba watatuletea pesa pia za kuwalipa mafundi tutafurahi sana, lakini sisi muhimu kwetu material. Ukiweza kutuletea material tutashukuru, si lazima kutupa sisi pesa keshi mkononi. Haja yetu ni zifaya, ukituletea zifaya na inshallah senti za fundi zitapatikana na tutalianzisha hilo jengo. Kwa hivyo sasa twalimaliza hili kwa uwezo wake wa Mwenyezi Mungu, watoto badili ya kulala msikitini walale kwenye hii nyumba yao hapa, na tuwatayarishie madrasa yao kamili inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaraji jambo hili litafaulu, na wale ambao kwamba Wana moyo wa kusaidia na ni wengi sana, tunajua mafail alkhair. Twawaomba muje wenyewe mutembelee hapa pahala mupaone. Katika watu waliotusimamia na kulianzisha jengo hili na waliotoa misaada yao, mmoja ni huyu ambaye ni memba, ni ratibu wa msikiti hunu, lakini yeye haishi hapa, anaishi nje ya Kenya, pande za Canada huko, lakini moyo wake uko na sisi, na alipokuja kuona hili jengo limeanza, amejitolea upande wake, ametusaidia kiwango kikubwa cha msaada, na hivi sasa napenda mumsikilize mwenyewe comment zake atakazokutoa. Tafadhali.
Napenda pia kutoa shukrani kwa mzee wetu Abubakar, ndiye ambao amesimamia hii mahali msikiti au madrasa ambao tunahitaji pia ijengwe. Pia natoa shukrani kwa imamu wetu mashallah. Hapa tulipo si town, ni mahala ni tuseme kama ni beach out of town, lakini ustadi nafikiri alimbiria mambo yake mingi au raha zake nyingi, akapiga kambi kama mahala hii, na mbeleni ilivyokuwa na sasa ni tofauti. Nafikiri majukumu mingi sasa Abubakar amepeana kwa ustad, na ustad naye amechukua majukumu yake, na si kitu kingine ustad Abubakar au mimi au na mwenzangu Islamu yoyote, na kwamba dini yetu ya haki ya Kiislamu tutakachoinywe juu, au tukivona jambo lolote ambalo linafanywa la haki la upande wa dini ya Kiislamu, hakuna mtu mwingine ambaye atakusaidia isipokuwa ndisi wenzetu Waislamu. Nikisema tarehe ndogo tu, mahala hii nilivyoiona au kusikia, ilikuwa ni mahala hakuna msikiti, ni mahala kivanja tu hivi, lakini mashallah Sheikh Abubakar kabla ustadhi hajakuja hapa, wakaketi wakaunda kamati, ikafanywa plan, Mwenyezi Mungu akasaidia, akajengwa msikiti mahala sahihi, yasoma maulidi, yasaliwa sala ya Eid, na ni msikiti mzuri sana, wapigwa rangi, nadhafa, watu wa kusimamia, alhamdulillah. Na hakuna mfadhili yoyote sahihi hapa ambao yani anapatikana tarehe 30 kuweza kulipa imam au kulipa wafanya watu wa usafi, bali ni sisi wenyewe ambao tuko hapa na mzee wetu na itikadi yake na bidii yake ndio tunasimamia. Sasa kulitokea plani kama hili jengo sahihi ambapo mliona linaendelea, ni mahala ambao watoto ambao wameletwa hapa, wengine ni hawana baba hawana mama. Ustadhi akachukua majukumu kuwaleta hapa wafundishe dini. Kuna baadhi yao walitoka kwenye dini yao wakaslimu, wako hapa, wala hapa wala chakula, mahala kulala. Sasa ndugu yetu au mzee wangu Sheikh Abubakar akaleta fikra hii mahala kuliko watoto kulala msikitini na zulia kila siku ile kuoshwa na mavacuum ni tabu. Akaamua yani, akaleta fikra kwetu jengwe mahali kama hii sahihi ambayo imejengwa ili watoto wapate mahala kulala. Alhamdulillah, tumejaribu sote, hatuna haja kusema tulitoa hivi wala hivi. Jengo limeendelea na liko karibu kumalizika. Kwa hivyo chaomba Muislamu yoyote popote alipo, Canada, Amerika, UK, ndani ya Mombasa hii, Arabuni, Waislamu wote mahali mlipo, mchunge mkono, yani chunyue dini yetu nasi tuoneshe kama wenzetu ambao wenye dini nyingine ikitokea jambo wanaosimama matajiri, lakini sisi kama Waislamu hatuna haja ya matajiri. Hata mtu dhaifu akisikia kama yuko 100 mfukoni mwake, 50 atoa kwenye mchango wa kusaidia msikiti au madrasa. Alhamdulillah, kazi hapa endelea. Pia kuna upungufu hapa utatokea kwenye vifaa ambavyo tuko nazo, tuendelea.
Jengo kubwa bado hili ni temporary.
Hii ni temporary mahala watu kulala. Ndio nimeongea na Ustadh Abubakar, kuna madrasa hapa itajengwa ya gorofa juu na chini, ambao sasa hiyo itakuwa ni madrasa kwenye uwanja huu, alhamdulillah huko. Kwa hivyo na plani ya hiyo madrasa tayari imeshachorwa, na saa hii kitu kinachotarajia choomba mtu yoyote ajitolee au watu yoyote wajitolee, ikiwa na sisi tuko nyuma mbele kusukuma mswala kama haya yaendelee. Kwa hivyo naomba Waislamu popote mlipo, Canada, Amerika, kila mahala, inshallah tujitoleeni. Hii mahala ni mahala sasa hivi kumekuwa na dini, alafu mahala kama hii ni mahala ina tarikh. Siku ya Jumapili na Jumamosi Waislamu dunia nzima, hata wageni wa kutoka ng'ambo waje hapa Light House. Alikuwa hakuna mahala kusali, lakini sasa hivi kuna msikiti mahala kusaliwa, kuna sala Juma, sala ya Eid, kuna mahala wanawake pia wasali, kuna mawashroom. Kwa hivyo mimi nimetoka hapo, natoa asante na nahimiza yani haya maneno niliyozungumza, inshallah Mwenyezi Mungu atie tawfik na tuendelee. Hii tumemaliza, tuanze kwa Kunyua tena plot ya madrasa.
Tarehe aloitoa wallahi biidhnillah ni kweli. Tutaka tumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile Sheikh Abubakar Amana, Allah pia ampe siha na afya inshallah, aweze kuwa na fikra kubwa kama hizi ambazo kwamba anazitoa zinaendelea tunavyoziona inshallah. Ametushikilia, ndiye ametupa nguvu sisi sote, Al-Akhi Umar na wengine waliozungumza pamoja na mimi imamu wake, yeye ndiye ametupatia na nguvu hizi na nishati ya kuwa tunafanya kazi hii bila kurudi nyuma. Kwa hivyo Allah amuhifadhi na amlipe kila la khairi fi din wa dunya wal akhirah. Bali mimi nitaongeza tu ni kwamba kama alivyosema Al-Akhi Umar, wallahi sisi malengo yetu sio kwamba tuomba pesa kwa sababu ya kujinufaisha, wala hatutaki hayo, bali alivyosema Sheikh Umar, tunaomba vile tunazidisha kwamba yeyote ambaye kwamba atakuwa amepata ujumbe wa Sheikh Umar, pia vile vile Allah amhifadhi kutokana na mahasidi na hali zote zile ambazo kwamba ni mbaya. Allah amhifadhi. Yote aliyosema biidhnillah ni ya kweli, ni kwamba tunahitaji misaada, nyumba kubwa ya watoto kama alivyotaja, plot tuko nayo, plani iko tayari. Tunahitaji misaada ya Waislamu waweze kutoa hii nyumba ipate kujengeka kwa muda mfupi na watoto wako tayari kusoma. Hii ni temporary kama alivyoeleza, hatuna zaidi ya kusema ila tunahitaji ushirikiano wenu katika jambo hili, tukiwa tunaongozwa na Sheikh wetu mzee mzazi Bakari Amana. Allah atuhifadhi sote inshallah na atupe taufiki kwa jambo hili lipate kuendelea inshallah, likamilike, tukifa wapate watakaokuja, wapate jambo hili liendelea, iwe ni sababu yetu sisi kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inshallah. Jazakumullah khair.